Hivi sasa tupo maeneo ya Olive, Menengai Magharibi kwa maana ya Menengai West, ambako tunaendeleza shughuli ya kuijenga na kuikuza jamii kwa hisani ya kiongozi aloshupavu na mkakamavu. Namzungumzia mheshimiwa mtarajiwa mwaka 2027 David Ondieki. Na leo hii nimeweza kutagusana na baadhi tu ya watu ambao wanaendeleza shughuli nzima hii ya kuwajenga na kuwakuza wafanya biashara. Kwa mfano tu wale ambao tunawajua kama babas kwa maana ya vinyozi. Labda jina lako halisi nani?
Mimi naitwa George Ondieki pia.
Shughuli nzima ambayo mnaendeleza hapa, labda umweleze tu msikilizaji na mtazamaji ni nini?
Katika siku ya leo tumekuwa tukitembea kwa sababu ya shughuli nzima ya Daudi Ondieki ambaye amejitolea kupeana vitambaa ya wanavinyozi ambao wananyoana. Ukiangalia hivi kuna hiyo jina ya Daudi Ondieki, amejitolea kusaidia watu ili wenye wanakuja ma customers wapate kunyolewa bila tatuishi lolote. Na wiki iliyopita alikuwa amesaidia mama soko. Hiyo wiki nyingine iliyopita alisaidia wana pikipiki. Tukiangalia kwa mfano ukiangalia hapa kuna niko na reflector. Hakuna mwana bodaboda wa Menengai West ambaye ana kitu kama hii, ni kwa sababu ya security yake, si ndio? Tuseme ameendesha pikipiki usiku, amefanya nini? Hivi vitu zimeishi kupeanwa. Tumetoka Masinjeri, tumetoka Keradimo. Hiyo wiki nyingine tulikuwa place inaitwa Mangu. Hiyo wiki nyingine tulitoka Ororongai, tulitoka wapi tukitembea kwa sababu ya Bamo Foundation. Bamo Foundation, huyu ni jamaa ambaye amejitolea kwa kusaidia watu wote kwa sababu ya anataka vijana wajiinue, wamama soko wajiinue na watu wote Menengai kwa ujumla.
Shukran sana kwa kuweza kupata maoni yako. Ndio hali ilivyo, ni safari ambayo imeanza na safari yenyewe lazima iendelee. Tumeanza kukuza na kuijenga jamii na maono bado yapo. Tunaendelea kuhakikisha kwamba jamii inaweza kunawiri, vijana wanaweza kunawiri, wanaweza kujikuza, kina mama wanaweza kujikuza na hali kadhalika wafanyi biashara pia wanajikuza. Amekueleza mwenyewe kwamba ni kiongozi alomchapa kazi na mambo huenda yakakuwa sawa. Safari imeanza na lazima tujitume.